Januari imepita, sasa ni Februari. Tukiwa ndani ya huu mwaka 2025, ili uweze kuhakikisha ushindi wako, kuna mambo matatu ambayo ya lazima lazima utembee nayo kwenye huu mwaka wa 2025. Jambo la kwanza ni lazima ujue unayoyapenda na uanze kuyatenda. Inawezekana vimepita vipindi vingi na miaka mingi ukijitafuta kujua wewe ni nani, unapenda nini. Sasa huu mwaka 2025 lazima uhakikishe kuwa unatenda au unafanya yale mambo unayoyapenda. Hii itakusaidia wewe kujua kuwa uelekeo wako ni sahihi, kwa sababu watu wote ambao wanafanya vitu wanavyovipenda uwezekano mkubwa wa kufanikiwa. Kuna movie moja inaitwa Three Idiots, nilijifunza kitu pale kinasema make your passion your profession. Ukikifanya kile kitu unachokipenda kuwa kama taaluma yako, una uwezekano mkubwa wa kuyafikia mafanikio, kwa sababu hamasa itatoka ndani, hakuna kitu kingine kutoka nje ambacho kitakuwa kama kitu cha kukukumbusha, lakini ile hamasa ya ndani, kwa sababu kile unachokifanya unakifurahia, kile unachokifanya unakipenda, na utakuwa na uwezo wa kulipa gharama yoyote ile, kwa sababu ni kitu kinachotoka ndani. Kwa hiyo hakikisha ndani ya huu mwaka unajua ni kitu gani unakipenda na uko tayari kulipa gharama ya kukifanya kwa namna yoyote ile, lakini pia ni kitu ambacho unaweza kufanya bila kusukumwa wala bila kuambiwa na mtu mwingine kwamba ufanye. Lakini jambo la pili ni hakikisha umetengeneza dhamira binafsi. Dhamira binafsi, dhamiri yako iwe imejulikana, na hii itakusaidia wewe kutengeneza misingi yako, miongozo yako. Tunasema unatengeneza values ambazo zitakuwa kama miongozo yako ya maisha yako. Hizo zitakusaidia wewe, zitakudrive na kuongoza matendo yako ya kila siku. Lakini hiyo itakuwezesha wewe kujua ni kitu gani hasa unakisimamia, wapi unaweka misingi yako kwamba hapa sasa ndiyo mahali pangu pa kusimamia, hata namna gani ije, hata watu waseme nini, huu mstari siwezi kutoka hasa. Lakini hiyo pia itakusaidia kujua ni nini ambacho ni kinachochea mwendo wako. Itakusaidia kujua ni kitu gani kinaanzisha mwendo wako, kwa sababu umeset values zinazokuongoza. Lakini pia lazima ujue nguvu yako, ni lazima ujue ni vitu gani ambavyo unaweza kuvikabili kwa uwezo wako wote. Nguvu yako lazima ujue ni uwezo ambao uko ndani, ule uwezo wa kipekee ambao uko ndani na unapatikana kwako peke yako. Hakikisha umeujua huo uwezo wako wa ndani. Unajua kabisa kwamba mimi nikianza kuandika ni mwandishi mzuri hajawahi kutokea, au mimi nikianza kucheza ni mchezaji mzuri ambaye hajawahi kutokea, labda mimi nikiigiza ni mwigizaji mzuri hajawahi kutokea, mimi nikichekesha watu watacheka kwa lazima, watake wasitake. Hiyo uwezo ambao unao, hakikisha sasa umeujua na unaufanyia kazi kwenye huu mwaka wa 2025. Lakini hakikisha umeweka maono au malengo. Ndio maana nikasema dhamira yako. Maono ni kitu ambacho unakiona mbele na unataka kukifikia au unataka kuwa. Ni wapi unataka kuwa baada ya miaka 5, au kwenye maisha yako ni mtu gani au picha gani unaiona mbele kwamba huyo ndo wewe. Ile picha unayoiona sasa anza kuishi, lakini hakikisha unaitengeneza. Lakini makosa mengi ambayo watu wengi wanafanya ni kwamba hawaandiki. Andika malengo yako, andika maono yako, andika yule mtu unayetaka kuwa. Ikiwezekana tengeneza picha ziweke ndani ya nyumba yako. Kila asubuhi unapoamka uweze kuona kwamba mimi nina ndoto ya kuwa hivi, na hivyo vitu vinavyokuzunguka vinavyokukumbusha kuwa wewe unatakiwa kuwa nani vitakusaidia kila siku uweze kuishi kwenye mstari ambao unaelekea kwenye ndoto yako. Lakini jambo la tatu ambalo hautakii kulikosa 2025 ni uhakikishe kuwa una mahusiano mazuri na Mungu ambaye amekuumba. Hakuna namna unaweza kufanikiwa isipokuwa una mahusiano mazuri na Mungu aliyekuumba. Inawezekana umeteleza sana na kufanya makosa mengi, lakini wakati huu hakikisha upo kiroho sana, kwa sababu kadri siku inavyoenda nguvu za giza zinafanya kazi. Ukishindwa kusimama kwenye mstari wako sahihi, unaweza ukayumbishwa na upepo na ukajikuta umekamatika kwenye upepo. Lazima ujue Asili ya nguvu zako inatoka wapi. Kwa hiyo hakikisha una mahusiano mazuri na Mungu wako. Kama ulikuwa hautoi fungu la kumi, hakikisha hii ni tabia unayoijenga kwamba lazima utoe fungu la kumi, na hiyo tabia uifanye kwa mwendelezo. Sio unatoa wiki la kwanza la Januari na Februari, baada ya Machi haupo tena. Hakikisha unafanya kwa mwendelezo. Lakini kama ulikuwa hauna tabia ya kushiriki ibada, basi hakikisha sasa unaongeza spidi. Kuna watu wengine hauwezi ukamkuta kabisa kwenye ibada, wameandaa watumishi za kusifu na kuabudu, hayupo. Ibada za maombi hayupo, mikesha hayupo. Sasa mwaka huu hakikisha umebadilika, upo kwa namna ya tofauti, kwa sababu unakoenda unahitaji nguvu ya kutosha, na nguvu unayohitaji ya kwanza kabisa ni nguvu ya Mungu ambayo hauwezi ukaipata kokote bila kuwa na mahusiano na yeye. Mimi ni Majaliwa Padi, asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe hapo chini, hakikisha una like na kuandika comment yako namna gani unavutiwa na haya ambayo yanaendelea.